Hakuna kitu kigumu kwa mtu mwenye bidii. Janet maarufu Mama Sue alijifunza kurekebisha pikipiki mwaka wa 2004 baada yake kugundua pengo hilo.
Nilianza 2004 na sikuwa na makanika hata mmoja, hata sikuwa najua kazi. Nikakaa 2005, mmoja akakuja, tukaanza na yeye kazi. Na sikuwa najua kutengeneza motorbike. Lakini venye watu walikuwa wanatoka huko, wanakuja wananunua wanaenda, nikaona nijaribu kujifunza hata kutengeneza. Wakinunua kitu hapa na watengenezea. Saa makanika mwenyewe nikamwambia nataka kujifunza. Akaanza kunifunza kunifunza pole pole na nikajua kazi.
Ikiwa mvuvi anajua pweza alipo, Janet ameithamini kazi hii akisema kuwa yeye hufanya kazi vyema na wanaume ikilinganishwa na wanawake wenzake.
Wanaume hawanaga mambo mingi. Ukimwambia hii kitu ni bei fulani, ataitikia. Lakini wamama ni lazima tu bargain. Hata mimi naweza bargain. Lakini mwanaume ukimwambia hii kitu ni 500, hata bargain. Sana sikia nikiwa mzuri, nikiwa I'm okay, nikiwa na hawa tunafanyia kazi nao.
Japo familia yake haikuonekana kuridhishwa sana na kazi aliyoichagua, Janet akidhihirisha kwamba jiwe kubwa halibebwi na maji, hivyo alijitahidi.
Mafamilia walikuwa wananiambia ati hii utawezana na hiyo kazi, kazi ya wanaume. Namwambia mimi ni talkative na nitasukuma mpaka wanaume wakuje wanunue hapa. Lakini nao marafiki walini encourage kwa sababu nilikuwa nafungua biashara, tuseme nilikuwa nimefungua biashara ya duka ikafail. Hata haikumaliza mwaka moja, nikachoka. Nikafungua sasa hii, watu wakaniambia hata ukikosa kupata faida siku za kwanza, we endelea tu, endelea. Nikaendelea, nikaendelea, nikaona tu niko sawa.
Janet, siku yako ya kawaida huwa vipi?
Nikiamka 5:30 nifanye kazi ya nyumba, by saa 1, saa 2 hapo niko hapa. Saa watu wakitoka, wakikuja kutengenezewa wananikuta hapa. Kufuga ninaweza fuga saa 6.
Kazi hii anayoienzi sana Janet haikosi changamoto kadhaa kama vile anasimulia.
Changamoto ziko kwa sababu unaweza kuja utengenezee mtu pikipiki, unajua hutaitisha pesa kwanza, unatengeneza ikikuwa mzuri ndio unalipwa. Unatengeneza mahali tuseme ni kama 300, yeye anakupatia 100 na already umetengeneza hiyo motorbike. Saa vitu kama hizo, mtu anakuja anunua kitu ya tuseme kama kuna vitu zinaitwa kama bolt nini washers, hizo ni za pesa kidogo kidogo kama 10 bob, 20 bob, 5 bob. Unapea mtu kama bolt 5. Ukimpea 5 anaona kama hizo ni pesa kidogo sana, hata kulipa. Una shida ukimuitisha ukimuitisha, saa zinaenda hivyo.
Kando na kuwa fundi wa pikipiki, Janet amejitwika jukumu la kuelimisha vijana wengine wachanga wenye ari ya kujua na kuelewa ujuzi huu.
Sasa kuna wale vijana wengine wenye wako na hiyo hamu ya kufanya umechanic. Wakimaliza shule wanakuja hapa. Tuko na engineer hapa, anawafunza vizuri sana. Anawafunza kila kitu na kama 3 months hivi wanakuwa wameshika. Sasa wanaweza enda kufungua kazi yao au wanaendelea tu hapa.
Na kwa kuwa kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, Janet anawahimiza akina mama kutokubali kusikiza maneno ya watu na kujihusisha na kazi ambazo zitalisha familia zao.
Nasema kazi ni kazi. Usibague kazi kwa sababu hii nasema ni ofisi yangu. Ninakuja nimejimake. Nakuja kama nakuja ofisi. Si ati juu nakuja kwa oil nikae ati hivi hivi. Hapana. Nakuja kama niko sawa juu hii ndio ofisi yangu. Sana wa encourage kazi yote, hata wenye wanaume wenye wanafanya kazi, hata sisi wanawake tutaweza.
Wanaofanya kazi naye pamoja na wateja wake ambao wamehudumia wameikubali kazi yake, ama kweli adhama ya mtu hutoka kwake mwenyewe.
Kazi yake ni mzuri, ndio maana unaona makastoma wamejaa hapa kwa kazi yake mzuri. Kwa hivyo hata mimi kwangu naweza sema hata kwangu sasa hivi makastoma wakuji sana pande yangu, wanataka kwenda pande ya Mama Sue.
Huwa nakuwa na furaha sana wakati nakuja hapa kwa garaji ya Wasu, kwa sababu kazi yake inakuwa mzuri, hata nikienda sikuwagi na shida.
Anayetafuta hachoki na akichoka keshapata. Vivyo hivyo kwa Wasu, mwanamke ambaye tumemfunga kibwembwe cha makala ya Mwanamke Aula wiki hii, amekaidi dhana ya ubaguzi wa kazi kwa misingi ya jinsia. Nikiripotia makala ya Mwanamke Aula, jina langu ni Mary M. Moturi.